Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Tuko na mrembo wa Yanga anaitwa Amina. Bwana we, vicheko, matabasamu ndo kama vyote. Huo ni ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Amina, soka leo umelionaje?
Halo. Mtu kapigwa, wanasema Mandonga mtu kazi, mtu kapigwa kama ngoma. Ya kiukweli mpira leo nimeufurahia. Hasa dakika 45 za mwanzo. Dakika 45 za mwanzo zilikuwa za moto sana kuliko dakika 45 za kipindi cha pili. Kipindi cha pili tulikuwa kama tumelele mama fulani hivi, lakini hizi dakika za mwisho nahisi Mtibwa alijisahau, akahisi kwamba mpira tutakao upiga ni ule wa siku zote kwamba dakika za nyongeza tutacheza tu, tutacheza ni mipasi sambusa ile. Alafu sasa kilichokuja kuwakuta Aziz Ki akashinda bwana. Wanasema kwamba oh, Azizi ashindi, Azizi ashindi. Yule pale kafunga.
Mchezaji gani amekuvutia zaidi kwenye leo?
Kwa kweli leo amenivutia wote, ila Jobu ana kitu, atafika mbali.
Jobu.
Jobu, oya, Jobu ni mtu na nusu. Akubali
Djigui Diarra anapata clean sheet ya kwanza msimu huu kwa maana amecheza mechi bila kuruhusu goli leo.
na Diarra.
Diarra.
Ehe. Diarra karuhusu goli.
Hajaruhusu.
Yaani hajaruhusu goli kama tukufungwa, lakini kuingia nyavuni ile. Yeah. Hiyo clean sheet ni nzuri na naamini Diarra ni kiungo ule. Sio naniliu tu, sio kipa tu peke yake.
Kwa namna ambavyo unaona wapinzani wenu Simba wanacheza na kwa namna ambavyo unaona Yanga wanacheza, unadhani Yanga ataendelea kuchukua taji lake tena msimu huu? Ataendelea kutetea taji lake msimu huu?
Subiri mara 5 mfululizo. Yaani mara 5 mfululizo Simba anacheza mpira gani pale?
Kiburi hichi mnakitolea wapi nyie mara 5 mfululizo?
Ya, wewe naweza nikampiga kofi mtu wa Simba alafu nikamwambia mi Yanga.
Ishu tuna uhakika nje mtiti ndani.
Hai? Yaani nje yaani kikosi chetu kwanza hujakiona wewe. Kwa sababu ndani tuna vyombo, nje tuna vyombo, tunaingiza mtu tunatoa mtu, tunaingiza mtu yaani hata sabu inafanyika leo tulitamani sabu isifanyike. Yaani kuna muda sabu tukasema leo sabu inafanyika ya nini? Yaani sema tu kwa sababu Dr. Ucho alivyoumia pale huku Morocco naye akaumia, ilitubidi kwa sababu huwezi kuwachezesha watu wameumia. Alafu ametuchezea vibaya leo wale kutafuta mpira mpaka uchezee faulo. Wape kadi nyekundu tena namba 9 ile ya Mtibwa.